Makofi, tumpigie makofi. Dunia kunasa kila tukio ambalo tunasikia.
Unaniangalia kuhusu nani? Jambo moja itaendelea. Kwa hivyo kama ni mtu wa kutembea, sitachukua masaa mengi, unaongea ufupi. Yesu asifiwe. Na tunafananishwa na mtu mmoja, sitafuta.
Jina naitwa Mama Ruth Bukachi na leo tuko hapa ikiwa International Women's Day to empower ourselves ama kujisimamia. Tuko na miradi hapa kama tatu. Ya kwanza tuko na Bunyore Women Umbrella organization ambayo tutasaidiana sisi wamama kujengea wale wamama hawana nyumba, nyumba ambazo zinaweza kuwastiri, kwa sababu tumeona wanaume ni kama hawaumangwi na kunguni, sisi ndio zinaumauma kwa sababu sisi ndio soft soft. Tuko na mradi wa Tausi na Kunguni. Mradi wa Tausi na Kunguni tunashughulikia kuangamiza kunguni kwa maboma. Tunajivunia kuwa wamama kwa sababu hata ukienda kwa Biblia inasema he who finds a wife finds a good thing. Kwa hivyo mwanamke is a good kitu kizuri. Kwa hivyo kwanza tunajivunia kuwa kitu kizuri. Ya pili tunataka kujivunia kwamba tuko na miradi ambayo inatusaidia, tunaweza kusaidia waume wetu, tunaweza kusaidia watoto wetu. Na ningependa kusema hii ya dhuluma ya jinsia, tumeita wanaume wetu leo kwa sababu hata wao kuna wale wanapitia hiyo dhuluma.
Kwa majina ni Nelo Dera, bunge la wazee. Kina mama ambao wako hapa wote ndio kielelezo kwa boma, ndio mlezi wa watoto, ndio mwenye kutafuta chakula, mboka, kila kitu. Na nitawasihi wa vijana msiwe na mifinyo mingi kwa vichwa vyenu. Hapo mkiwa na mifinyo vingi kwa vichwa vyenu haitakuwa mzuri. Hata ukiwa umesoma utakuwa unapoteza wakati wako mwingi sana.
Haya ni masuala ambayo inabidi tuzungumzie bila kujificha. Unajua wanaume wengi huwa wakinyanyaswa wananyamazia chini na kujifanya hao wako ngumu sana, hawezi toka nje na waseme. Sasa unapata wakina mama hao wakifinywa, ni rahisi sana kutoka nje na kulia, na unapata dunia inawasikiza zaidi kwa urahisi kuliko vile mwanaume anafanya.
Mimi nashukuru Mama Tausi amekuza. Nimeng'ara hivi kwa sababu mimi ni mama mjane, na kwa sababu ya kuunda chama amefanya tumeinuana mpaka tumeng'ara, tumesahau ujane wetu.
Kwa majina ni Rumona Mayoka, mwakilishi wa walemavu Emuhaya Sub County. Kitu ambacho tungesihi wazazi sisi tukae chini na watoto, tukae chini na watu wetu, tupunguze mambo ya GBV, kwa sababu unapata mzazi anawachilia mtoto, mtoto anatembea kule hata we hujui. Kama walemavu, wakati wa kukaa kwa mlango kama kafuli ilipitwa na wakati. Kwa sababu ulikuwa unapata mzazi ukimuuliza uko na watoto wangapi, akiwa na watoto watano na mlemavu ako ndani, atasema niko na watoto wanne na mgonjwa. Sisi sio wagonjwa, sisi ni watu walio na ulemavu.
Huyu mama amefanya tumetengeneza chama. Sisi kama wamama, ukiwa kwa chama stress inaisha. Ukiwa peke yako stress inapanda. Lakini ukiwa peke yako, ukiwa na wengine mkiongea pamoja, mkitoa ndururu mkiweka pamoja, unakuta stress imefanya nini? Imeisha.